Na mashabiki wa Young Africans. Mimi nataka kupata maoni yao. Watueleze vizuri. Dada, ngoja tuzungumze. Mambo nzima.
Safi, habari. Mpo.
Una vibe.
Yaani hapa na vibe hatari mpaka nasema hivi GSM, hebu tupunguzie, tushachoka. Saizi basi hata mechi moja tufungwe.
Tawaua kwa raha.
Maana tunalala mpaka sasa naishi. Mbona kama tutapeleka hospitali sasa hivi? Lazima tu sijui niongee nini baba.
Pole pole pole. Piga wao, piga wao, piga wao.
Yaani GSM jamani, GSM tupunguzie. Dada yuko wapi? Maana nishasikia mtu mmoja kazima hapa.
Nani kazima?
Kuna ushabiki fulani hivi wa Simba nilikuwa naye.
Amezima.
Ampeleka hospitali, sijui kampeleka hospitali gani, tukamwangalie, tushachoka.
Wala kwanza hizi sita mlizitarajia?
We, sita tu, sema tumefeli. Tulikuwa tunatarajia tunawapa 10 hawa. Si alikuja na jeuri, akwambia hawezi kutufunga sijui hawezi nini. Sasa tumeshakomesha. Tunamsubiri mtani wetu.
Sawa.
Anayesema yeye anajua sana, sijui ana nani jina lake.
Sasa mtani kwani hapa mnakutana naye?
Tarehe 29 sio mbali, tarehe 19 mwezi wa 10 sio mbali rafiki yangu.
Kumbe ligi kuu. Mimi nikajua ligi ya mabingwa.
Mabingwa. Basi siku moja nataka hivi nani huyu hapa rais aseme jamani, Yanga sasa basi tumewapunguzia hela, naomba tupunguzie hizi hela nyingi sana, wawasaidie tu wale nani makolo ili wapate kusajili timu, maana hawana timu kabisa pale.
Kwa zile hela zenu muwape Simba.
Ni ndio engineer, naomba hizo hela mtazozipokea leo kamsaidie pale nani Ahmed Ally, maana anaongea sana. Wamsaidie Ahmed Ally apeleke ile hela akasajili wachezaji, tushachoka. Hey.
Hongera sana.
Hey, Yanga hii unaifunga.
Bwana, hii ni mwendelezo wa kile ambacho kinafanyika kwa dimba hili la Amani Complex baada ya mashabiki wa Young Africans kutoka uwanjani na kushimia. Nataka nizungumze na kina dada. Nazungumza na kina dada. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Kwa hai.
I'm not high.
You're not high. Mambo shwari.
Poa.
Bana, leo mmefanikiwa kuingia hatua ya makundi. Imekuwa furaha kiasi gani kwenu?
Ni furaha kubwa kawaida yetu.
Kawaida. Kwa mjatumia hata nguvu nyingi.
Sita ni nguvu nyingi.
Hiyo kidogo.
Wewe umeona ni nguvu nyingi?
Kwa sita chache.
Chache sana. Tulitegemea 10. Aha.
Hongera.
Asante.
Kwenye magoli yote sita nataka niambie goli ambalo limekufurahisha sana.
Magoli yote yamenifurahisha maana wachezaji wangu wote wamefunga kwa juhudi. Hamna alofunga the best, hakuna alofunga the less.
Okay.
Wote wametumia nguvu, wamefanya teamwork. Sisi Yanga tuna teamwork, hatuna goli la mchezaji, tuna goli la teamwork.
Okay. Msimu huu unajiona wapi kwenye ligi ya mabingwa? Sawa, mmeingia makundi, unajiona paka wapi?
Yaani sisi kama mashabiki tunasema fainali. Ila mimi kama mwanachama najiona niko mbali. Yeah.
Paka finali.
Yaani sio kusema fainali mpaka Mungu atakapokutubariki. Yeah.
Lakini kombe mnaleta.
Kombe tukilipata inshallah tutalipokea.
Hongereni.
Wazanzibari ndio mnavyosema. Ya sisi wa bara tunasema tunapokea, hata hapa tumepokea, japo ni kidogo ila tumekipokea. Kwa sababu sisi kwa mfano kama sisi watu wa Arusha hatujazoea maji, tumesacrifice kuja kuwashangilia, tumejitoa, wametufurahisha, wametuheshimisha.
Hongereni.
Mimi kama watu wa kaskazini hatupendi maji, ila tumekuja.
Okay. Kwa sababu ya Yanga.
My dear, yani mimi sio Yanga na kiti zote za Yanga, afu namwambia Sheria Ngoi tumejipanga, tuletee na kimataifa tunanunua. So shida zetu tushavuka huko.
Kapumzike.
Amina.
Hongera.
Asante.
Bwana njoo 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 ndugu yangu njoo.
Sema kiongozi, sema. Naam, naam.
Kama kawa.
Kama kawaida bosi wangu.
Unasema leo mmefanyaje?
Leo tumefyeka vichaka, tumechoma na moto.
Okay.
Tumechoma na moto.
Kichaka gani mmefyeka?
Nakwambia vipi? Semaji letu lilituambia sisi tuje leo kwa wingi tuchome vichaka. Sasa sisi hatujaishia hapo tu. Tumechoma, tumefyeka na tukachoma na moto. Tumechoma na moto.
Bosi Bilo ndo mmemchoma moto.
Dakika 87 goli 3, zimeongezwa 3 goli 6. Tumeongeza, nakwambia vipi? Kila baada ya dakika 2 goli 1. Kila baada ya dakika 2 za mwisho goli 1.
Yanga Afrika hiyo.
Unauliza mjomba, unauliza mjomba.
Baba.
Tumefyeka vichaka, tumechoma na moto.
Sawa, mmefanikiwa kuingia hatua ya makundi, mnajiona wapi?
Nakwambia vipi? Mimi naishi hapa na mimi maisha yangu ya kawaida tu.
Unguja.
Ila nusu fainali mimi naenda Bongo.
Nusu finali?
Nusu fainali ya kafu Naenda kuangalia kwa Mkapa.
Sasa unajua wewe sijui atachezwa wapi?
Nakwambia vipi?
Kama ni hapa hapa.
Subiri.
Eti.
Subiri. Subiri.
Uwanja mdogo.
Subiri.
Uwanja mdogo.
Nusu fainali, nusu fainali.
Uwanja mdogo, nusu finali tutajaa pale.
Naenda kule. Sina pesa mimi, ila nitajichanga tu.
Mtafika nusu, mtafika nusu.
Lazima tufike.
Unauliza. Unauliza. Unauliza.
Ndio nauliza.
Unauliza.
Ndio.
Niache.
Wewe uogopi?
Niache.
Squat.
Niache.
Squat.
Niache.
Mtafika nusu.
Wewe uogopi?
Sijui niseme nini mimi. Sijui niseme nini, niache.
Umechanganyikiwa.
Nakwambia vipi bosi wangu? Niache. Niache bosi wangu. Nakwambia vipi? Nakwambia vipi? Niache nusu fainali ile pale.
Sawa.
Nusu fainali ile pale.
Tunaenda kuogelea tu kama maji tu yani. Tuna kikao sisi hapa tulikuwa tunaomba Mungu katika hatua ya makundi tupangwe na Mamelodi, tuna kikao nao Mamelodi, tuna kikao nao. Tulikuwa tunaomba Mungu kwenye hatua ya makundi tupangwe na Mamelodi, tuna kikao nao. Watu tufanyia, tuna kikao nao katika hatua ya makundi.
Hamjatosheka mlivyokutana nao.
Yaani hatujatosheka, yani hatujaridhika kabisa. Sisi sio milima, sisi sio milima. Mungu sasa sumani tukajipanga tukarudi Bongo, tukajipanga tumeingia tena hatua ya makundi. Kwa hiyo tunaomba sana kafu watupangie na Mamelodi, tuna kikao nao, tunaomba sana na Mamelodi watupangie katika hatua ya makundi, tunapiga nje ndani yule pale.
Mamelodi.
Mamelodi tunapiga nje ndani. Tuna shida naye hao Mamelodi hao.
Bana Mamelodi wanasema wana kikao naye huku.
Tuna kikao nao Mamelodi.
Waache masiara bwana, waache masiara.
Mamelodi unajua
Wewe unajua Mamelodi wewe?
Kafanya nini?
Eh?
Kafanya nini Mamelodi?
Shehe, huu mpira.
Kafanya nini?
Unajua kama huu ni mpira?
Kafanya nini?
Mamelodi hapa bado. Tukutane nayo kuanzia nusu.
Tunamuomba si huyo tunamtaka huyo.
Hapa bado.
Kafanya nini kwani?
Unataka wewe unataka aje group stage?
Huyo Mamelodi kafanya nini? Kafanya nini? Kafanya nini?
Unataka aje?
Huyo Mamelodi kafanya nini?
Hebu aongee mmoja mmoja basi.
Mmoja mmoja tuelewane.
Aongee mmoja mmoja basi.
Mmoja mmoja tuelewane.
Mie Yanga kuliko nyinyi kwanza, hilo la mwanzo.
Sawa, twende. Anza wewe.
Eh?
Twende kwako.
Mamelodi sikia, kwa hatua za sasa hivi. Hawa nataka tukutane na group stage, au sio? Kama kwa group stage ni sawa, lakini sio knockout.
Sio hatua za mtoano.
Sio kwa sasa hivi. Kama knockout tukutane naye nusu, kwa sababu tushakutana naye robo.
Nusu.
Kishaonyesha kilichotokea.
Kwa tafsiri hiyo wale watu hatari wale.
Mamelodi wako vizuri bwana nyinyi, acheni masiara nyinyi.
Kilo safi umekubali.
Mimi na jambo dogo tu.
Mamelodi wako vizuri.
Mimi na jambo dogo tu.
Ule ni mpira tu.
Mimi nampongeza yule Makonde alisema Yanga hii unaifungaje basi. Sina jingine.
Harmonize yeye.
Aliposema ile Yanga hii unaifungaje? Simtaki.
Huyu ndo mzee Salum Abdalla.
Simtaki, harudi harudi.
Ukisikia Salum Abdalla ndo huyu. Yule ndo.
Yeye amtaki Feisal arudi Yanga.
Haya bwana.
Yupo sahihi. Anasemaje? Amtaki Feisal kurudi Yanga.
Wewe je unamtaka?
Kwa mimi mpira ni biashara. Lakini Feisal ni mtoto mdogo, Yanga ni kubwa. Yale maneno alikopa na mchezaji mzuri unaonyesha vitendo, lakini mchezaji mzuri hutaki kuonyesha maneno.
Si mchezaji mzuri.
Kwa sababu mpira kuna maisha baada ya mpira. Ndio maana hata unaona wachezaji wakubwa kama Chama. Chama anatoka Simba anaenda Yanga kuongea sana, yuko kimya. Mchezaji mkubwa professional unakuwa hivyo. Sio mchezaji unakuwa na vijembe, maneno maneno.
Lazima ukue na kiakili, yani kiakili lazima ukue.
Mwisho wake unafeli, unataka kurudi nyumbani na watu wanakuwa wanakuangalia. Simba na Yanga ni vilabu vikubwa barani Afrika, hata Tanzania unaona ni vilabu vikubwa. Kwa hiyo sasa hivi ninavyoiona Yanga sasa hivi ni ya 12, Simba ya 5 hapa na maintain.
Alafu isitoshe unakumbuka Balotelli alionyesha Mario Balotelli alionyesha uwezo mmoja mkubwa sana, umeona eh? Lakini kwa sababu ya utovu wa nidhamu yuko wapi? Cristiano Ronaldo
Yupo umri unaenda.
amepotea?
Beckham
Si hajapotea? David Beckham, Lionel Messi amepotea.
Ameshastaafu. Yupo. Hajapotea.
Lakini sasa wewe ukishaweka utovu wa nidhamu sawa, utakuwa na kiwango kizuri sawa, lakini ukishaweka utovu wa nidhamu, yani ile ule ujinga kabisa, ule ujinga ule.
maneno.
Lakini yeye na uongozi wameshasameheana.
Ah, wewe sisi tunakusamehe, lakini
Ngoja kwanza. Sisi tunasemaje? Kwa uongozi kama kwa nani wa uongozi wamesameana, atuombe sisi lazima mashabiki na wanachama sisi, kwa sababu sisi ndo tunakuja uwanjani tunaichangia timu na tunachangia timu na tunalipia viingilio na tunalipia kadi za wanachama.
Sawa, ngoja
Yeye tunataka sana sisi aje kutomba radhi.
sawa.
Sasa.
Bana hapa ni kwenye dimba la Amani. Hao ni mashabiki wa Young Africans ambao wametoka kushuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika na timu yao imefanikiwa kwenda hatua ya makundi ya michuano hiyo. Wao wanamwomba Feisal awaombe wao radhi. Wameshinda goli 6-0. Bana, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tuko Amani Complex. Kwa heri.